It's a beautiful day. Ni siku nyingine tena tunakutana katika zile stori zote ambazo zimeweza kukiki katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa huko Instagram ambapo mastaa wengi sasa hivi imekuwa mtandao wa Instagram ni moja kati ya mitandao ambao wanaitumia vizuri, wanaitumia katika kujinufaisha, wanaitumia katika kutangaza biashara mbalimbali. Kwa hiyo wanapiga mpunga mnene, wanapiga mpunga mrefu kupitia mtandao wa Instagram. Lakini moja kati ya the head news ni kumuhusu mwanadada ambaye anafanya poa sana katika kipindi cha XXL. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu, anaitwa Mamy Baby. Lakini ukiangalia kwa TZ mpaka sasa hivi kuna wanawake wengi sana ambao wanafanya poa, ambao wamekuwa ni role model wa wanawake wengine wengi. Wanawake wengine wengi wanapenda tasnia mbalimbali, wanapenda kufanya kazi kwa sababu si unajua kuna kitu kinaitwa inspired. Mtu anapenda kitu anachokifanya mtu fulani, anajikuta naye anapenda na hatimaye anajikuta ameengage ama anajikuta ameingia na kufanya jambo kama lile, tunaita role model. Lakini Mamy Baby kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti kuikacha Clouds FM. Ameweza kukisifia kwa bashasha kituo cha Hot 97 ambacho kinapatikana huko Marekani. Ni moja kati ya kituo kikubwa ambacho kinafanya vizuri duniani, interview kubwa za mastaa wote duniani. Nadhani kama umeshawahi kukipitia utakuwa umeshawahi kushuhudia baadhi ya interview nyingi, wakina Drake, wakina 50 Cent na wasanii wengine wengi wakubwa wamefanya interview hapo katika kituo hicho. Lakini kibongobongo unaweza kuzungumzia kituo cha redio kama Wasafi ama Clouds FM, ni moja kati ya vituo vikubwa ambavyo kwa sasa vinafanya poa. Lakini Mamy Baby nje ya hilo ameweza kukumbana sekeseke la kumwibia mtu mume wake. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa Instagram utakuwa unamfahamu bidada anaitwa Suzy. Suzy ameweza kulopoka ama kufyatuka kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kumshutumu bidada Mamy Baby kumwibia mpenzi wake. Lakini moja kati ya caption ambayo ameweza kuiandika ilikuwa ni caption ndefu ambayo imebeba ujumbe mzito kumhusu Mamy Baby. Ilikuwa ikisomeka kwamba we dada, acha kabisa kunifuatilia maisha yangu, achana na mimi kabisa, umeniibia mume then bado naona unataka kuendelea, nitakupasua. Nakwambia nitakupasua, nitakufuata hapo ofisini kwako saa hii. Wewe dem, tusijuane, nishakuvumilia sana, mwisho wa siku naona unataka kuplay na mimi. Sasa basi tusijuane, acha maisha yangu, fanya maisha yako, sasa endelea, nitakutoa hayo macho kama mbilimbi. Akaweza kuandika msonyi kisha kaandika inaendelea leo, nitatoa siri zote na kuambia. Akaweza kumtagi Mamy Baby TZ. Watu wengi sana kupitia akaunti ya Suzy Baby wameweza kucomment. Kama ambavyo unamfahamu, Suzy ni mwanadada ambaye ni mchaluko, ni mwanadada ambaye hajawahi kumwogopa mtu hata siku moja, ni mwanadada ambaye akiamua hivi anachaluka na kuchalukia kweli. What's happened? Mimi na wewe bado hatufahamu, lakini cha msingi ni wewe endelea kufuatilia moja kwa moja kupitia Real Time TV kuendelea kupata zile info na update zote mbalimbali ambazo kila siku tunakuwa tunaku-update na kukujuza kwa yale yote ambayo yanazidi kutokea ulimwenguni. And this is Real Time TV. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ndo chemba ya udaku na habari zote za mastaa utazipata hapa. See you.